Shukran sana Yeri, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba hii leo tumekita kambi katika hii kaunti ya Busia. Hapa ni eneo la Butula na hadi sasa bado msafara wa viongozi haujafika hapa. Pitapita zetu na semisemi zetu zinaashiria kwamba alishuka pale Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna katika kiwanja cha ndege cha Kisumu takriban dakika 45 zilizopita. Kwa hivyo kwa muda dakika 30 hivi atakuwa anawasili hapa katika soko hili la Butula ili kuweza tu kusemezana na baadhi ya wakazi ambao wameweza kujitokeza kwa wingi hapa, kuweza tu kujua kauli zake ni zipi, kuweza tu kujua ni ujumbe upi amewabebea wakazi hawa wa Butula, hususan kuhusiana na ile azma yake ya kuweza kutaka kuwa rais. Lakini sasa naomba niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wamefika hapa. Utaanza na jina lako, tuambie wewe unaitwa nani, umetokea upande gani, na utuambie kwa nini wewe unahisi kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna anafaa kupatiwa nafasi ya kuongoza taifa hili. Anza na jina lako.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Obinda Mula Abuki, mwakilishi wodi ya Lugulu Ward mtarajiwa. Kwa wakati huu tumefurahia kukaribisha kijana yetu Edwin Watenya Sifuna hapa Butula Sub County, na Butula Sub County yote ni Linda Mwananchi.
Labda unataka Sifuna aweze kufanya nini? Unataka angazie nini akifika hapa?
Kijana Sifuna akikuja hapa, kile kitu cha kwanza tumedanganywa kwa muda mrefu na hizi serikali ambazo zimepita. Kijana mwenyewe sera zake ni mzuri na bado ni kijana. Kitu cha kwanza kile tunataka atufanyie hii barabara ya kutoka Butula kwenda Nambale iwe lami. Wametudanganya kwa muda mrefu sana, na wakati huu umefika Watenya Sifuna kutengeneza hii barabara.
Shukran sana. Labda niseme na baba hapo, utatuambia unaitwa nani na umetokea upande gani, na labda anapokuja hapa Sifuna unatarajia aseme nini?
Ne?
Akifika hapa Sifuna, labda unataka aweze kuangazia nini?
Mimi kwa majina naitwa Michael Obiero Were, mwaniaji wa kiti cha MCA Elugulu Ward. Mimi mwenyewe namtakia Sifuna kila laheri, akuje asimame upresident na achukue hiki kiti cha upresident, kwa sababu
Akija hapa Sifuna unataka aweze kuangazia mambo gani akija hapa?
sisi kama wakazi wa Butula tunataka kwanza tuwe na barabara mzuri, tuwe na hospitali ambazo ziko na madawa, na pia upande wa education angalie, kwa sababu hapa Butula education iko chini sana.
Shukran sana. Jan seme na kijana, utuambie unaitwa nani, umetokea upande gani, matarajio yako anapokuja hapa Sifuna ni yapi?
Kwa majina ni Emmanuel, mkazi wa hapa Butula. Matarajio yetu kama vijana kwamba Sifuna ni kama kijana mwenzetu. Sasa akikuja, at least vijana tupate kazi. Tuache sura vile tunakaa, hatuna kazi, tumekaa ni kama tu tuache mihadarati, tuache kuingia kwa nini kufanya wizi, tupate kazi. Alafu pia hii barabara ukiona tukiwa tukutishana hivi tumeambiwa barabara itawekwa, mpaka sasa hii barabara haijawekwa. Alafu jambo la mwisho, hatuna mengi, ni one term, hatutaki pesa, sisi ndo tunachanga pesa. Asante.
Haya, labda tuambie unaitwa nani, umetokea upande gani, unatarajia Sifuna aweze kuzungumzia nini akifika hapa, unataka aweze kuangazia nini?
Asante sana. Kwa majina naitwa Francis Okumu, natoka eneo ward ya Lugulu, eneo la Malamsia. Mimi kama mkazi wa Butula nilikuwa naomba Mheshimiwa Sifuna ambaye ni rais wetu wa sita wa Kenya, akifika mahali hapa angalia mambo ya ajira kwa vijana, angalie mambo ya food security, hizo vitu zinatupatia changamoto, zinafanya mpaka vijana saa hiyo wamejiingiza kwa mambo yenye hakuna. Lakini sisi wote huku Butula tuko tunasema ni one term, Ruto must go.
Labda wewe kwa nini unasema Ruto must go? Kwa nini unasema Ruto must go?
Kwa majina kwanza naitwa Omondi Tony Owino. Mimi kwanza maana nasema one term. Ruto ametuumiza sisi kama Wakenya. First Ruto amekuja akaleta mambo ya internship hapa, kama walimu sana tunaumia. Internship wakati ya Uhuru yeye akiwa deputy, internship ilikuwa mwaka moja, amekuja ameweka miaka 2. Kwa nini? Ruto must go. Ruto the same guy amekuja ametudanganya kama president wetu ati tukimpigia kura atatusomesha bure. Ruto mwenyewe amekuja ametoa vitu ya UPI kwa shule.
Ametoa pesa yote ya capitalization ya wanafunzi wakitoka shule wanafaa watibiwe shule. Sasa hii mzazi anafaa gharamike kwa mfuko. Mtoto kama anatoka Mombasa labda atoke hapa hata kama ni malaria ndio aende Mombasa ndio atibiwe. Ruto must go. Tena nasema kwa mara ingine tena, Ruto must go. Mbona nasema hivyo tena? Ruto ametudanganya sana. Vitu zake anasema ndani ya miezi 2 nitafanya. Miezi 2 zinaisha. Ruto amesema atatuwekea barabara kutoka ndio barabara itoke Mandera iende wapi? Hajafanya. Hapa Butula amekuja ametudanganya. Atatengeneza barabara ndani ya miaka 5, hakuna kitu amefanya. Ruto must go. The same thing tunasema one term. Mara hii kura zetu kama Gen Z tutahesabu sisi wenyewe.
Sifuna, usiogope, tuko kadi.
Na sisi ndo Sifuna na Sifuna ndio sisi.
Tuko kadi.
Shukran sana. Maoni ya wakazi wa hapa Butula wanasema kwamba hao wanamsubiri kijana wao Edwin Sifuna, na katika eneo hili wanavyosema wenyewe ni kwamba Watenya inamaanisha kwamba yule mtu ambaye ajitokeza jioni kwenda kutafuta kuni na hatimaye kuweza kujiweka katika nafasi ya kuweza kutafuta riziki ya baadaye jioni. Kwa hivyo hii leo tuko hapa kuweza tu kufuatilia na kujua kwamba atakapofika hapa Edwin Sifuna atakuwa na hutubia nini kwa wakazi wa eneo hili la Butula. Kwa hivyo toka hapa moja kwa moja kwako pale studioni Yeri.